Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza rasmi tarehe ya mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup, ambapo sasa fainali hiyo itapigwa tarehe rasmi ambayo TFF imepangwa, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa pale jiji la Wajaleo waondoka leo mkoani Tanga. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, inaonyesha kuwa fainali hiyo itachezwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga majira ya saa 9 alasiri. Mchezo huo ambao wapenzi na mashabiki wengi wa soka nchini wamekuwa wakiusubiri kwa hamu kubwa, na hii inatokana na ubora wa timu zote mbili pamoja na tambo ambazo zimekuwepo baina ya wanalambalamba. Hapa nawazungumzia Azam FC pamoja na wananchi wenye makazi yao pale mitaa ya Twiga na Jangwani, Yanga Sports Club. Wamekuwa na tambo kubwa ndani na nje ya uwanja, kila mmoja akijinasibu ya kwamba yeye huenda akawa bingwa wa michuano hiyo pindi wanapokutana, na kila mmoja anafahamu ya kwamba wawili hao wanapokutana nyasi za uwanja husika huwa zinawaka moto. Yanga wanakwenda kuumana na Azam FC wakiwa mabingwa watetezi wa kombe hilo walilochukua msimu uliopita mbele ya wagosi wa kaya. Hapa nawazungumzia Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Hivyo Azam wanakwenda kucheza mchezo huu wakiwa wanahitaji kuchukua kombe hilo mbele ya mabingwa watetezi. Swali ni je, Yanga atafanikiwa kulitetea kombe hilo ama Azam ataenda kulichukua? Mimi na wewe hatufahamu, lakini macho na masikio ya Tanzania wengi wanasubiri kuona ubora ambao Yanga wamekuwa nao. Je, utaendelea kwenye fainali hiyo ikiwa kwa sasa tayari wamekwisha kutangaza kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League na wapo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hapo jana wamecheza mchezo wao dhidi ya USM Alger na kupoteza kwa goli 2-1. Wakati huo huo, Yanga wakiwa wanaendelea na operation yao ya kukusanya makombe yote ya mashindano ambayo wao wanashiriki. Lakini pia kwa upande wa Azam FC wanalambalamba, wao wanaendelea kujinoa tayari kuwakabiri wapinzani wao kwenye mchezo huo wa fainali Yanga. Swali kubwa ni je, Azam FC watafanikiwa kuifunga Yanga na kuwa mabingwa wa kombe hilo? Ngoja tuone. Nikwambie tu kwamba ikumbukwe kwamba kuwa Yanga wameingia fainali ya mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuifunga Singida Big Stars Walima Alizeti, huku Azam FC wanalambalamba wao wameingia kwenye fainali baada ya kuwaondoa Simba kwenye mchezo wa nusu fainali. Mchezo huo wa Azam Sports Federation Cup hatua ya fainali utachezwa siku mbili tangu mechi za mwisho za ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League kuchezwa Juni 9, ambapo Yanga atamalizana na Tanzania Prisons wa Jerajera na Azam FC wao watamalizana na Polisi Tanzania wafunga buti. Ni uso kwa macho Azam FC na Yanga Sports Club. Swali ni je, nani atakuwa bingwa? Ni swala la muda tu. Tuandikie hapo chini kwenye comment ukituambia kwamba kwa upande wako, je, nani anakwenda kuwa bingwa wa mchezo huu, ikiwa tayari ratiba imekwisha kutangazwa, wakati huo kila mmoja akiwa anajiandaa kwenda kucheza mchezo huo wa fainali. Ni Azam FC wanalambalamba na wananchi Yanga Sports Club katika uwanja wa Mkwakwani. Hii ni LK Plus TV, usiache kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka.